Umewahi kumsikia paka akilia usiku? Unajua kwa nini hupendelea kulia kama mtoto wa binadamu hasa wakati wa usiku? Paka ni mnyama maarufu sana anayeongoza kupendwa na binadamu. Watu wengi hupendelea kumfuga majumbani kama mlinzi dhidi ya panya na wengine huishi naye kama sehemu ya familia. Fahamu kuwa paka ni mnyama mwenye shukrani. Ukimpa chakula huwa anashukuru. Ukimchunguza vizuri kabla au baada ya kumaliza kula, utaona anausimamisha wima mkia wake huku akiuchezesha. Basi fahamu kuwa anakushukuru kwa kumpatia chakula. Paka huzungumza kwa lugha ya sauti na hutumia aina tofauti tofauti za sauti ili kuwasiliana, na kila sauti inakuwa na maana yake. Kuna sauti ya njaa, kuna sauti ya hasira, kuna sauti ya kuumwa, sauti ya kutaka kushiriki tendo, sauti ya kuona hatari au kitu kibaya, sauti ya mama akiwaita wanaye chakula, sauti ya mama akiwatafuta wanaye mahala walipo, sauti ya baba akimuita mke wake na sauti nyinginezo. Watu wengi hudhani kuwa paka akilia usiku ni mchawi na huhusisha kitendo hiko na imani za kishirikina, hali ya kuwa haiko hivyo. Paka jike au dume hulia usiku wakati wa kufanya tendo la ndoa au akiwa anahitaji kufanya tendo, hivyo hutoa sauti kama ya mtoto ili kumvutia mwenza wake washiriki pamoja katika zoezi la kula chakula cha usiku.
Na hili unalifahamu? TVE.
Tunavyoishi.